Ukisikia baba lao bwana Diamond Platnumz bwana, Diamond Platnumz bwana ameachia video ya Unachezaje. Unajua alianza akaachia audio, watu wakaanza kusema maneno kwamba audio gani, mbona maneno ya kawaida, alafu mbona kama song, yani ni kama nyimbo fulani ambao watu walikuwa hawajatarajia kabisa kwamba yani jinsi wanavyomjua Diamond na nyimbo za Diamond ambavyo wanazozifahamu ni tofauti na nyimbo ambao walikutana nayo, yani kwamba kama mbona kama tulikuwa kuna ladha tumeimiss, lakini ametuletea ladha tofauti na ambayo sisi tumeimiss. Bwana imekwenda hivyo maneno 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 maneno, akachia dansa video. Imekwenda hivyo dansa video, watu wakaona mbona dansa video nzuri nini, naona watu wakajua labda huenda itakuwa ndo hiyo dansa video kwamba atakuwa amemaliza msanii Diamond kulingana labda na maneno kwamba nyimbo so nzuri nini, comment nyingi ambazo zinaonyesha kwamba nyimbo so nzuri, nyimbo so nzuri, mpaka ikafika kipindi cha nyuma hapa kwamba Mose Iyobo akasema ukitaka mziki mzuri basi kasikilize kwaya, lakini ukitaka hit song basi utaingia kwenye Unachezaje ya Diamond utasikiliza hit song. Iko hivyo, watu wakatoa comment zao, kila mtu alichangia mawazo yake kulingana na ngoma ilivyotoka. Lakini bwana, video imetoka, official video kabisa ambayo ina maajabu ndani humo, kuna maajabu kibao. Bwana, video ni bonge moja la video. Kiukweli wanasemaga Diamond huku unaweza kukuta huku katereza, lakini huku kwenye swala la video huwa akosei. Bana, msanii Diamond Platnumz ameachia bonge moja la video bwana. Sio kalishutia nchi gani, lakini humo ndani kuna wazungu, kuna nini. Humo ndani watu wamecheza sana, humo ndani watu wameonyesha uwezo. Na hata nikiangalia hii video naiona kama iko tofauti kidogo, hata kwenye upande wa setting, kwenye upande wa shot, nimeona kama kuna utofauti, mpaka nikawa najiuliza kwamba Diamond kashuti na director gani? Yaani unajua ni tofauti na video za soon au za karibuni au video nyingi za Diamond ambazo zimetoka, nilikuwa kuna vitu naviona ambavyo vinaendana kwenye video ambazo zinafatana, lakini humu ndani nimeona kama vitu tofauti kidogo, na mpaka nikapata swali. Yaani kipindi naangalia video sijajua kashuti nani, lakini nilienda najiuliza maswali, mbona kama kuna vitu tofauti? Kwani Diamond kashutia wapi? Kashuti na director gani? Lakini kumbe ni kweli Diamond Platnumz bwana hajashuti na director Kenny wala hajashuti na Hanscana. Kama tunavyojua Hanscana ndio alikuwa ameshika kijiti baada ya director Kenny. Baada ya director Kenny alishika Hanscana, ndio tuliona soon video zake zilikuwa zikitoka zinatoka na director Hanscana. Lakini video hii imekuwa tofauti bwana, ameshuti na Ivan. Yaani ni kitu ambacho kimeenda ni tofauti, hatujui ni kitu gani. Amemtema Hanscana na amefanya na Ivan. Sijui kuna mapungufu au kuna tatizo au ameona kubadilisha director tu, sijajua ni kitu gani kinaendelea, lakini ni bonge moja la video kiukweli. Ivan kwa upande wake wa production ya video kiukweli kafanya vizuri sana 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 sana, na hii kabisa inaonyesha kabisa ama wasanii inatakiwa twende tunachanganya ladha, twende tunachanganya vitu, tusiishi na mtu mmoja ambapo paka macho yanazoea kitu kimoja. Hii video ukiangalia bwana, unaweza ukatamani kuangalia hata mara mbili mara tatu. Iko hivyo yani, huo ni uhalisia na ni ukweli. Unaweza ukatamani kuangalia hata mara mbili mara tatu kwa sababu video ina vitu vingi mule ndani, watu wamecheza sana, watu wamevibe sana, yani kuna mavazi ya asili, kuna mambo ni mengi. La sharp sana, salute sana. Ni bonge moja la ngoma, bonge moja la chupa yani, iko hivyo yani. E bana, ndio hivyo, director mpya, audio amefanya kwa S2Kizzy, lakini video kafanya kwa Ivan. E bana, Diamond kaua, Ivan kaua, S2Kizzy kaua. Shout out kwa wote ambao wameshirikiana kwenye chupa hili, na imani ni chupa moja kubwa na litakwenda zaidi. E bana, usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi, maana ni jukumu letu sisi kukuletea wewe habari zote za mjini. Shine.